Mtazamaji wa NDIBATALK, leo ni Jumatano nyingine tena kupitia pa Star TV. Kila Jumatano saa 4:30 tunakuwa na dakika 30 tu za kufanya mazungumzo na kiongozi Mtanzania ama mtendaji wa taasisi yoyote. Lengo ni nini? Lengo ni kuzungumza kiuhalisia kupitia mazungumzo yetu ndani ya NDIBATALK ili tuweze kujifunza kile ambacho anakifanya ama kile ambacho taasisi inafanya katika jamii. Basi mimi Gertrude Ndibalema nimetoka Dar es Salaam na nikafika hapa Dodoma. Ni mwendelezo ule baada ya kukutana na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini ambaye pia ni naibu waziri. Sasa leo Jumatano hii nimekutana na mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini, Mheshimiwa Patrobas Katambi. Tunajua kabisa kwamba Dodoma sasa hivi ni jiji na yeye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama ndani ya Dodoma mjini. Kwanza tu nikwambie kwamba nikiwa katika Dodoma mjini hapa katika mizunguko yangu yote nimekuwa na amani kwa sababu nina uhakika na usalama ndani ya jiji la Dodoma. Ni mji ambao una amani ya kutosha kabisa, wana Dodoma wana furaha kubwa sana na hakuna shida yoyote. Niwashukuru Maona Hoteli kwa kunipa nafasi hii ya kufanya kipindi changu hapa cha NDIBATALK nikiwa na Mheshimiwa Patrobas Katambi ambaye yeye ni mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini. Karibu Mheshimiwa katika NDIBATALK.
Nashukuru sana, asante sana.
Karibu sana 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 sana. Nikikuangalia nakumbuka kauli yako moja ambayo ilivuma sana, inasema kwamba hutaki tena kuwa kalai. Hakika sasa hivi haupo katika muonekano wa ukalai kalai, upo kama mheshimiwa na tunaona kazi yako kubwa kabisa ambayo unaifanya, na kama kijana umekuwa ni tunasema umekuwa na saini nzuri sana katika jamii, si kwa Dodoma tu lakini kwa Tanzania nzima. Kupitia NDIBATALK nimeona nikutafute tufanye mazungumzo wewe ukiwa kama kiongozi kijana na mimi kijana, na nina imani sasa hivi Watanzania wote wanatutazama kupitia NDIBATALK sasa hivi, na hasa vijana watakuwa na hamu kubwa sana ya kukusikiliza ukiwa kama mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini na ambaye unamwakilisha rais kupitia wilaya. Kwa taaluma tu, kwa taaluma yako wewe ni mwanasheria na ni mwanasheria mzuri tu na umebobea sana katika masuala ya haki za binadamu, na licha ya hivyo umebahatika kuwa katika vyama viwili tofauti, kwa maana ya kwamba una uzoefu mkubwa sana ukimtofautisha na mtu ambaye amebezi katika chama kimoja. Ulikuwa chama cha Chadema na leo sasa hivi wewe upo kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini taswira yako ya nje kama Patrobas Katambi, kwa watu ambao wanakufuatilia na wanakufahamu, wanatambua kabisa wewe ni mtu ambaye una misimamo fulani, mwenye kujiamini kama kijana, mwenye nguvu ya kuhoji na kusimamia mambo. Unafikiri kupitia NDIBATALK unaweza ukawaambia watazamaji na Watanzania kiujumla kwamba wewe Patrobas Katambi yule ambaye ulikuwa na misimamo na una taswira fulani ambayo ulijijengea, kutokana na uzoefu wa kuhama vyama viwili tofauti, Patrobas Katambi bado ni yule yule ama kuna kitu ambacho kimebadilika ndani yako?
Asante sana. Nakushukuru ndugu yangu Gertrude Ndibalema. Niwashukuru pia NDIBATALK kwa kuchagua Dodoma kwanza kuwa sehemu ambayo mnaweza ikawa ni sehemu ya coverage zenu. Lakini pili nimshukuru sana, lakini kwa maana ya pili nasema tu kwa sababu wewe ulianza, lakini nimshukuru sana kwa namna ya pekee Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa kuona imani kubwa sana kwangu kuwa nayo kuniteua katika nafasi hii. Naamini Mheshimiwa Rais katika uteuzi wake wote na Watanzania wote watakuwa mashuhuda. Mheshimiwa Rais katika uteuzi wake, lakini pia katika uchapaji kazi wake na moyo wake wa kizalendo, unaweza ukaona kwamba kweli Mungu alikusudia. Nakumbuka wakati tukiwa kwenye chama kile, kama tulipinga mambo mengi sana, masuala ya ufisadi, tulipinga masuala ya matumizi mabaya ya ofisi, tulipinga masuala ya uonevu, ugandamizaji, unyonyaji, lakini pia uzandiki. Lakini haya yote tuliona kwamba sio msingi kama taifa, na kwamba kulikuwa kuna sense sasa ya kupoteza uzalendo na nchi kuna namna fulani hivi ilipoteza kama control. Tukawa tunafika sehemu na Watanzania wengi walisema kwamba ifike sehemu tuone sasa at least hata apatikane rais alawa mwenye misimamo. Lakini wengine walienda mbali zaidi wakasema tafadhali hata nchi ichukuliwe na jeshi. Na nadhani ilikuwa kwenye hasa wale walikuwa na mitazamo ya kiupinzani. Lakini tumepata, Mwenyezi Mungu ametupa bahati ya kumpata Rais John Pombe Joseph Magufuli, Rais Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu, msimamizi mkuu wa shughuli za serikali Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Tunaona nchi inavyokwenda.
Pamoja na kelele zote, kama mfano Mwalimu Nyerere aliyosema watu wanaenda kuposa, unaambiwa ukigeuka utakuwa jiwe, unaambiwa huyo huyo, hawayaoni hayo, wameziba masikio, wanaenda mbele katika kuleta maendeleo ya Watanzania. Kwanza kwa kuwa nchi ambayo inapambana katika kutatua kero za Watanzania na kujishughulisha na kujibu matatizo ya wananchi kwa kutoa huduma bora za jamii. Lakini pia masuala ya ulinzi na usalama wa taifa letu yamepanda kwa viwango vya juu sana, hata kimataifa sasa unaweza ukaona nchi yetu inapaa. Lakini tatu, tunaona kwamba kwenye swala la mapato katika nchi imekuwa ni msisitizo kwamba vijana wafanye kazi, na msisitizo umekuwa mkubwa kiasi kwamba nchi yetu sasa mambo mengi na miradi mingi ya maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya na sisi watumishi wake, wasaidizi wake tunaifanya, imekuwa ya faida sana kwa taifa, kwa sababu tunaona kabisa kwamba kuna mambo mengi yanabadilika. Kwa hiyo nianze na hilo kwanza, ni jambo kubwa la msingi. Lakini pili, hilo swala ulioniuliza la kuhusiana na misimamo yangu, kweli nimekuwa hivyo na popote tu tangu, bahati nzuri au mbaya, unaweza ukasema sijui ni, lakini huwa hamna bahati mbaya, ni bahati zote ni nzuri. Misimamo kila binadamu nadhani ili aueleweke kwenye jamii ni ujulikane vizuri, uwe na misingi, principles. Lazima uwe na principles. Ukisema hiki ni kibaya, basi jamii nzima iwe inakiona ni kibaya. Sasa kuishi katika misingi ndio imekuwa ni sehemu pia ya maisha yangu, kuamini katika jambo fulani na hasa lile linaloungwa mkono na wengi. Nikiona kwamba watu wengi hawaungani mkono na swala fulani, naona sio jambo zuri, pengine sikubaliana nalo. Kwa hiyo misingi yangu na misimamo yangu imekuwa kwenye mambo yale yaliyo na msingi kwanza kwa binadamu kama mtu, bila kujali chama chake, bila kujali dini yake, ule sense ya utu, humanity. Lakini cha pili, tunaenda hatua ya pili, taifa letu kama Tanzania, rasilimali za nchi yetu, lakini vile vile kuweza kuangalia namna ambavyo viongozi wanaongoza, kama ni kwa faida ya taifa, kama ni kwa faida ya mtu mmoja mmoja au kundi kubwa, utachagua yule ambaye faida yake ni ya kundi kubwa. Kwa hiyo misimamo yangu imekuwa mara nyingi hapo. Hata mimi ukifuatilia historia na unifanyie vetting, wajaribu kuangalia, sijawahi kuwa na rekodi ya ufisadi au wizi. Nilikuwa nikikisema ndicho ninachokimaanisha. Nilipishana kidogo misingi na misimamo, na unafahamu kule chama nilichokuwa, walikuwa wanazungumza na kuhubiri yale ambayo hawawezi kuyaishi. Tukizungumza kama mapato na matumizi ya fedha zozote zinazopatikana zielezwe, ziwe wazi, matumizi wazi katika utumishi kwa maana ya transparency. Lakini pia shughuli za maendeleo, tunahubiri wananchi maendeleo haya, lakini sisi kama chama kwa kipindi hicho mmeonyesha mfano gani wa kuigwa? Viongozi ambao wamepatikana, bahati mbaya hawajawahi kupata nafasi ya urais, lakini okay, wamewahi kupata nafasi ya ubunge, udiwani, wenye viti wa mitaa, wameonyesha tofauti gani? Kwa maana ya vile vyama vya upinzani wameonyesha tofauti gani ambao Watanzania watasema this is the direction, na kweli hawa wanayoyasema ndio wanayoyaishi. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo sasa kwa misingi hiyo nilivyoona kwamba kumbe tunayoyasema majukwani hayafanani na matendo, na sasa kukaja na ujio wa CCM mpya ambayo imejibadilisha kikanuni, kimisingi, kikatiba na hata kimisimamo na mtazamo na misingi ya kiuongozi, wakirudi nyuma kabisa kwenye zile ahadi 10 za Mwanatano na kusimamia misingi ya Azimio la Arusha, Azimio la Tabora na misingi ambayo Mwalimu Nyerere aliiweka ya kuangalia utu kwanza, wa kuangalia jamii kwanza kuliko yeye mwenyewe. Ndio tunaiona CCM mpya ya leo ambayo inaleta manufaa kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais mwenyewe ukiangalia hajawahi kutoka hata nje ya nchi. Ni kwamba ana uzalendo. Unaweza ukajifikiria kwamba ni rais wa kwanza nadhani duniani kuangalia dada yake anaumwa na akaamua atibiwe kwa hospitali za ndani kwa nchi za Afrika, sana sana kwa nchi za Afrika, ambapo mwingine angeshapelekwa India, angepelekwa kokote na nini, lakini yeye yuko pale. Lakini mama yake pia ameugua hivi karibuni, nyewe Tanzania mashahidi, ugonjwa kabisa wa kuparalyze, kwa maana ya stroke, lakini ameendelea kuwa naye na akaamini watendaji wa ndani. Hivi ni vitu vya mfano ambao unaweza kaangalia, lakini uzalendo wake kwenye rasilimali za taifa. Haya ndiyo mambo ambayo ninaweza kuona kwamba katika misimamo yangu, kwa sababu niliyahubiri hivyo kama mwanasheria, lakini pia kama mwanasiasa, na hata nilivyokuja kwenye utumishi kwenye taasisi mbalimbali ambazo nimepita kufanya kazi, Niliamini sana katika kuangalia maslahi mapana ya jamii husika ambayo naiongoza, lakini maslahi ya taasisi na maslahi ambayo yanaweza kuleta sasa akafanya taasisi ikue ama idadi ya watu wengi wakanufaika kuliko hata mimi mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio base ya misingi ambayo ni pengine sasa na Mungu. Mimi nina hofu sana ya Mungu.